Klabu hii ya mpira wa kikapu ya City Oilers imekuwa ikicheza katika hatua nzuri tangu kuanzishwa kwake miaka 12 iliyopita, ikishiriki michezo ya ubingwa kama vile FIBA na ligi ya kikapu ya kitaifa, ambapo ilishiriki katika michuano minane mfululizo ya NBL tangu mwaka 2014. Hata hivyo, inapofikia ushindani mkubwa, hakuna hata mmoja katika bara la Africa inayoishinda ligi ya mpira wa kikapu Africa au michuano ya BAL, ambapo timu hii itashiriki kwa mara ya kwanza mwaka huu. Wachezaji wakongwe wa City Oilers kama vile Tony Drileba na nahodha wa timu James Okello, ambao wamekuwa na klabu hiyo tangu ilipoanza mwaka wa 2011, wanakiri kwamba kucheza BAL ni ndoto yao kutimia.
It's been a long wait for us. The first time around, we fell short in 2019. It was very heartbreaking.
Imesubiriwa kwa muda mrefu. Mara ya kwanza mwaka 2019 tulishindwa kufika na tulihuzunika sana, na ilituchukua muda mrefu zaidi kwa sababu ya COVID kuweza kurejea katika hatua hii.
It took us a much longer time because of COVID to be able to get back to this point, and now to even just think about the games coming up, and we're part of the best 12 teams in Africa.
Na sasa hata kufikiria tu kuhusu michezo ijayo, na unajua sisi ni sehemu ya timu 12 bora barani Africa, ni hisia nzuri sana.
It's a very unbelievable feeling.
Timu hiyo imeeleza kuwa uchezaji wake wa hali ya juu umesaidia kupata nafasi ya kuingia katika michuano hiyo ya BAL Novemba mwaka jana nchini Afrika Kusini na kuongeza wachezaji wapya kama Fayed Bale, Titus Lual, Jermaine Robek Jr na wachezaji nyota kama vile Jimmy Enabu na Ben Komakech.
With the way that recruitment has been done is based on what we need as a team, depth, experience,
Uandikishaji umefanywa kulingana na kile tunachohitaji kama timu kuwa na uzoefu. Baadhi ya wachezaji wapya wanaweza kucheza. Nadhani wasimamizi wamefanya marekebisho yanayohitajika kwa timu.
the necessary adjustments to the team.
Jumla ya timu 12 za Kiafrika zinachuana katika michuano ya mwaka wa 2023 ya BAL. Timu zilizofuzu zimegawanywa katika makundi mawili ya timu sita, huku nne bora kutoka kanda ya Sahara na Nile itakayoanza Aprili kufuzu kwenye robo fainali mwezi Mei nchini Rwanda. Timu ya Uganda City Oilers iko kwenye kanda ya Nile itakayofanyika nchini Misri mwezi ujao. Kocha wa City Oilers Mande Juruni hakushtushwa na washindani wa timu hiyo.
We want to continue building chemistry in the team that we had.
Tunataka kuendelea kujenga uhusiano katika timu hii.
Obviously, there are some weaknesses that we saw in South Africa that we need to correct, and because of that, we might add in one or two players.
Ni wazi kuna udhaifu tuliouona huko Africa Kusini ambao tunatakiwa kuurekebisha. Kwa sababu hiyo, tunaweza kuongeza mchezaji mmoja au wawili ili kuimarisha timu. Tuna uzoefu, kwa hivyo tuko tayari kwa hilo na tunajua kilicho mbele yetu ili kuweza kushindana.
We have the experience, so we're up for it. We know what's ahead of us. We know what we need to do for us to be able to compete.
Wakati timu hiyo ikijiandaa kwa mechi yake ya BAL, mashabiki wanatarajia ushindi kutoka kwa timu yao wanayoipenda.
My favorite coach.
Kocha ninayempenda zaidi ni Mande Juruni, na mchezaji katika mechi bora iliyoko katika michuano ya BAL ni Titus Lual ambaye amejiunga nasi hivi karibuni na ni mfungaji mzuri sana wa mabao. Matarajio ya mchezo wetu wa kwanza ni kwamba hatupaswi kuwa hapa kwa nambari bali kushindana na kupata matokeo na kujivunia kuwakilisha Uganda na kwenda mbali zaidi katika mashindano hayo, lakini muhimu zaidi tupate matokeo mazuri kwa nchi.
Msimu wa kuwania ubingwa wa BAL umeanza ambapo timu ya Douanes ya Senegal imepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Abidjan Fighters ya Ivory Coast kwa jumla ya pointi 76-70.